Thank you very much. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa jina naitwa Margaret Were. George alikuwa ni ndugu yangu mkubwa. Tulikuwa tunampenda sana. Hata kifo chake kilitushtua kabisa. Tunasema ni pole sana kwa familia yetu. Ameacha pengo kubwa sana kwa familia yetu ya Meja Were. Lakini tunaachia Mungu yote, atatuongoza. Nasema ni asante kwa wageni wote ambao wote wamekuja kutusaidia kumsindikisha. Kwa wale wote wamekuja kwa kutoka safari ya mbali, tunasema ni asante. Wageni wote wale wametoka mbali, tuna wageni wengi kutoka Ugenya, Nairobi, kote tunasema ni asante, tunashukuru sana na Mungu awabariki. Amen.
Asante sana for your brief. Okay, now my two brothers, Tom and Charles, maybe you can come along and say something.
Nawasalimu nyote. Kwa majina pia mimi naitwa Major Retired Were. Gio was my elder brother, and not just a brother, but somebody who was guiding me along in many aspects. So I want to thank everybody for coming kutusaidia to give him a befitting send-off, and may his soul rest in eternal peace. Thank you.
Good afternoon, everybody. All protocol observed. My name is Senior Sergeant Tom Were, still in the KDF fraternity. George was my mentor, a good brother, a good advisor. May his soul rest in peace.
Nani sasa? So naweza kusema sasa, si ndio? Okay. Basi pia kabla sijasema yangu, ningependa sijaweza kuona kina Olak, the Olaks. Kina Olak, kina Tom, yeah. Yeah. Tom Olak unaweza kuja? No, it's okay, it's okay. Wacha mambo wote kati.
Nyasaye ber. Daher mana goyo mos ne joka Neya. George ne en very close to the whole family. An wuod Ada ma en auntie mar George. Koro on behalf of the Olak family, akelonu Daktari Mama Stacy gi the family mos makende. Mad Nyasaye obed kodu. An gi nyiminena Lona gi Ruth, chunge uru mondo gi Agnes chunge uru mondo yogoneu. Mano joka Ada Olak. Beduru piny. Kokamano, agone ji mo obiro kowo George erokamano. Litnwa ndi, lakini Nyasaye biro tele. Erokamano.
Basi kwa kifupi, nitaongea kwa lugha ya Kiswahili. Nitaongea kwa lugha ya Kiswahili ili tuweze kuelewana. Najua huku kwetu sana sana husema kwamba Kiswahili sio mdomo changu. Basi rubani katutoka. Na huyu ni rubani tajika ambaye amewabeba watu wengi sana sana sana. Nikianza na Mheshimiwa Martha Karua ambaye tuko naye hapa, Alikuwa mteja wake, na George alikuwa akinisimulia hadithi nyingi sana kuhusu kazi yake wakati alipombeba na kadhalika. Kwa kweli kutoka kwake kumetuhuzunisha na kutushtua zaidi, kwa maana ile ilikuwa ni kifo ya ghafla. Hatukutarajia. George alitoka nyumbani asubuhi na kufika wakati wa saa 9 na saa 10 namna hii tukapata simu ya kifo. Na unajua simu ya kifo ni simu ya kushtua zaidi. Kushtua kwa maana nakumbuka nilikuwa barabarani nikiendesha gari nikielekea nyumbani, na hiyo simu ilinishtua. Siwezi kuelezea zaidi jinsi nilivyoshtuka. Lakini hayo yametendeka. Ametuacha, na najua mengi yatasemwa na amesemwa juu yake. Mambo yote ambayo amefanya, ukarimu wake, upendo wake, kuthibitishwa na jinsi ambavyo alikuwa na marafiki wengi. Sasa kwa kifupi, ni kumbukumbu gani ambayo tunamkumbuka nayo George? Ya kwanza, George alikuwa mchapakazi. Mchapakazi kwa sababu kazi yoyote ambayo alipewa na mwajiri wake alikuwa akiifanya kwa uadilifu kabisa na jinsi ambavyo inatakikana. Na hii ni funzo kwa vijana na hasa vijana wake ambao wamebaki, ya kwamba Daddy alikuwa anapenda kazi yake. La pili, Daddy alikuwa mtu wa upendo. Alikuwa anapenda watu na alikuwa na marafiki wengi. Ukiona umati huu wote ambao umefika hapa ni kwa sababu ya ule upendo ambao alikuwa nao kwa watu. La tatu, hata kama alikuwa na shughuli nyingi, hakujisahau. Hakujisahau kwa vile alikuwa anapenda sana mambo ya mazoezi. Mkijua alikuwa anaenda kwenye gym mbili pale Mombasa Road ili kusisimua misuli yake na kujiweka katika hali sawa kabisa kiafya. Na wale wenzake ambao walikuwa wanafanya nao haya mazoezi najua wako hapa na labda watapatiwa nafasi pia waweze kuongea kidogo kuhusu yake. So wacha nisiseme mengi kwa sababu ya muda. Wacha niwashukuru tena, na ningependa kabisa kumshukuru PS wetu Ray Omolo kwa kuja sio tu kutuomboleza na sisi, na pia kwa yale yote ambayo ametutendea kutoka wakati huu msiba ulitupata hadi sasa. Asanteni sana. Na mheshimiwa wetu Aduma pia namuona pale, msaada wako hatuwezi tukasahau. Shukrani sana.
My name is Isaac Oyaro, and how am I related to George? We used to call him Gio. I'm a first cousin to Gio. Kuom jok ma ok winj dho ngere, awacho ni an nyinga Isaac Oyaro. Mosenindo George en cousin da, kaka ung'eyo an wuod John Odero Pamba, ma en ne en owadgi mosenindo Meja Were. Koro George ema ne ng'ongo e dala kae, to koro osewewa. En lit ma wantie go mang'eny. To on behalf of Jokoyaro mamwalo kae, I would like to just, all protocols observed, I want to make sure ni wa recognize ji te. Joka, my aunt, Ada, thank you guys for all your support. To our other aunt, Auntie Helen, we thank you so much. We value you guys. And then wantie gi family marwa ma Jokadawa. Aneni Oyo Jakawaya and the team. Wagonu erokamano usebedo kodwa seche te. Un mane u raise George. To un gi mbaka maber, ang'e ni ukuta be ni kamoro kae. Wagonu erokamano. Ka wich owil gi ng'ato ang'ata, just ng'e ni wa appreciate you guys, wa value you, wan gi geno kuomu. George ne en ng'atu, noloso gi ng'ato ang'ata, to.
To gima wacho gi ng'ano ok ding'e, inyalo kwaye kony to obo konyi to ok oland aranga. Koro walalo kijana maduong' ne wuodwa, koro wan gi lit maduong'. Wagonu erokamano. And again to all the dignitaries, PS, MP, Madam Martha Karua, MC, we really thank you all for what you've done. We really appreciate you. Be blessed and please feel welcomed to this home. Thank you.
Thank you, Daktari.